Mtazamaji wa TBC1, habari za wakati huu, karibu katika mfululizo wa vipindi vya Maonesho ya 49 ya biashara ya Dar es Salaam, biashara ya kimataifa hii almaarufu kama Sabasaba. Na hapa nimetembelea banda la bodi ya bima ya Amana. Nipo na Bwana Silvanus na moja kwa moja yeye ni afisa mwandamizi katika hii ofisi ya bima ya Amana, na atakwenda kutuelezea haswa wito wake kwako wewe Mtanzania kuelekea msimu huu wa Sabasaba. Karibu.
Asante sana. Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi ya umma ambayo imeanza majukumu yake mwaka 1994 na inafanya kazi chini ya Benki Kuu ya Tanzania. Kazi za Bodi ya Bima ya Amana ni pamoja na kukusanya michango kutoka kwenye mabenki na taasisi za fedha, kufanya uwekezaji wa fedha hizi kulingana na sheria ya uwekezaji wa Bodi ya Bima ya Amana, kuwarejeshea wananchi wateja wa mabenki fedha zao pindi benki zao zinapokuwa zimefilisika au kushindwa kujiendesha, na pia kufanya ufilisi wa mabenki pindi na Bodi ya Bima ya Amana inapokuwa imeteuliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa majukumu haya ya Bodi ya Bima ya Amana inawapa uhakika wateja wa mabenki kwamba fedha zao zipo salama, kwani inapotokea changamoto ya benki zao kufilisika au kushindwa kujiendesha, fedha zao zipo salama kwa sababu Bodi ya Bima ya Amana itawarejeshea fedha zao. Bodi ya Bima ya Amana inawarejeshea fedha zao kwa vile inasimamia mfuko maalumu ambao mfuko huu mabenki na taasisi za fedha wanachangia kila mwaka. Wanapochangia kwenye huu mfuko, Bodi ya Bima ya Amana inafanya uwekezaji wa hizi fedha na mfuko unakuwa ukiongezeka, na inavyoongezeka kile kiwango cha fidia kinakuwa kikiongezeka. Wakati Bodi ya Bima ya Amana inaanza mwaka 94 ilikuwa inaweza kutoa fidia ya amana mpaka shilingi 250,000. Kwa sasa 2025 kama tunavyoelezea kwenye haya maonyesho, Bodi ya Bima ya Amana inatoa kiwango cha fidia cha ukomo mpaka milioni 7,500,000. Kwa hiyo hii kwa benki zote zinazojiendesha Tanzania, zopewa leseni na Benki Kuu ya Tanzania, itakapotokea kwa bahati mbaya imefilisika, mteja mwenye shilingi moja mpaka milioni 7,500,000 atapata hela zake kwa 100%. Na kwa wale wenye fedha ambazo zinazidi milioni 7,500,000, Bodi ya Bima ya Amana ikiteuliwa na Benki Kuu kama mfilisi inahakikisha kwamba mali za ile benki iliyofilisika zinakusanywa na fedha inayopatikana wanarejeshewa wale wateja ambao wana zaidi ya milioni 7,500,000. Mali za ile benki ambayo ilifilisika ni pamoja na mikopo iliyokopwa, mali za kawaida zile ikiwa ni kiwanja, magari, mali zinginezo ambazo zitauzwa kwa mnada. Yote haya zitakayokusanywa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wateja wale wenye zaidi ya milioni 7,500,000 wanarejeshewa fedha zao. Toka kuanzishwa kwa Bodi ya Bima ya Amana imeweza kuteuliwa kufilisi benki 9 ambazo mbili zilifungwa miaka ya 2000 ambao ni Greenland na Delphis, na benki 7 zilifungwa 2017 na 18 ambazo ni FBME, Mbinga Community Bank, Meru Community Bank, Njombe Community Bank, Kagera Farmers Cooperative Bank. Wito wetu tunaotoa kwa wateja watembelee banda letu la Bodi ya Bima ya Amana ili waweze kujua fedha zao wanazoziweka kwenye benki zinakingwaje na faida wanazozipata kutokana na uwepo wa Bodi ya Bima ya Amana. Na pia tunatoa wito kwa wale wateja wa benki ambazo zinaendelea kufilisiwa ambao walikuwa ni wakopaji waweze kurejesha fedha zao ili wateja wengine waweze kurejeshewa. Na pia tunatoa wito kwa wale wateja ambao hawajalipwa fedha zao, zile ikiwa ni fidia ya Bodi ya Bima ya Amana mpaka kiasi cha shilingi milioni 1,500,000 wajitokeze waweze kulipwa fedha zao. Tunasisitiza kwa mwananchi mmoja mmoja, taasisi, vikundi mbalimbali kutembelea banda letu la Bodi ya Bima ya Amana lililoko hapa Sabasaba ili kuweza kupata elimu zaidi kuhusiana na majukumu ya Bodi ya Bima ya Amana na usalama tunaotoa kwa wateja ambao ni wamefungua akaunti zao kwenye benki na taasisi za fedha. Karibuni sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo umeweza kumsikia hapo afisa mwandamizi akikupa elimu ambayo ni maridadi kabisa ya kuhusiana na bodi ya bima ya Amana. Ama kwa namna moja ama nyingine wewe ni mnufaika kwa sababu wewe pia ni mshiriki wa mabenki hayo na unahifadhi pesa zako katika mabenki mbalimbali. Basi karibu hapa katika viwanja vya Sabasaba uweze kupata elimu ya bodi ya bima ya Amana na ujue kwa namna gani unaweza kufidiwa pindi benki itakapofilisiwa na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na hayo. Jina langu ninaitwa Anna Mtua. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi hivi vya mfululizo vya Sabasaba. Mpaka wakati mwingine tena, bye.